Artist. Mi ni mtu ambaye namkubali sana na nimekuwa nikimkubali sio kipindi hichi, kabla hajatoka. Richard, unajua watu wasiojua pia alikuwa ni dancer, eh? I used to be a dancer too. Misifas Camp huko miaka ya nyuma na nini. Ilala, mi kwetu Ilala Mchikichini Boma, yeye kwao amekaa sana Kigogo center pale, kaka yake ni Tini yule comedian. We are brothers, alikuwa anakuja anashinda. Kwa hiyo we are brothers. Kwa hiyo wakati tumetoka, tumetoka wote. Nikimzungumzia ni mtu aina gani, mi kwangu ni mtu ambaye namwamini katika kazi hii ya muziki. Ni mtu ambaye anaweza kufanya kitu chochote regardless. Napenda pia anavyojiamini sana na ufanyaji kazi wake. Kwa hiyo ndio maana unakuta Shetta kama Shetta, niko hapa kumsupport kwa sababu alivyonipigia kuniomba support na kuniambia ndugu yangu nafanya jambo, nimekaa mwaka na nusu sijafanya kitu chochote, kama si even mimi nataka kuona anani surprise na kitu gani, lakini mimi naamini katika uwezo wake kwamba kuna big surprise ambayo mimi mwenyewe kama ndugu yake nitakuwa surprised. Yeah, man.
Kwa jinsi ulivyoongea inaonekana unamfahamu sana Richard. Uhalisia wa Richard kwa wale ambao hawaufahamu ni upi?
Ni mtu ambaye anaamini katika kitu chake ambacho anakifanya. Kwa hiyo mpole, mkarimu, ni mtu mzuri, ni msanii ambaye ukiacha kazi yake, lakini ni mtu ambaye anaweza kusupport wenzake. Unajua mwisho siku lazima tusapotiane, umeelewa? Kwa hiyo ukiona mtu comeback yake au kitu chake kama hichi kinakuwa kina support, ujue ni mtu ambaye ni mtu wa watu. That's what it is. Yeah.
Yeah. Mshawahi kufanya project na ikawa kubwa sana mkiwa na Baisa pia mkaua sana mule ndani. Project ambazo umefanya na Richard na Richard huyu ambaye leo tunaambiwa ni Richard mpya tena anazaliwa. Tegemee kuona kitu kati ya Richard na Shetta the Don.
Richard alishanipigia one of the best chorus I ever have in my life. Wivu mi sina, ila sina imani, baby nakupenda sana, la usilete kimwi nyumbani.
Shetta,
Aliimba chorus. Baada ya kuzaliwa upya, kila mtu unajua na upya yake, maybe tunaweza tukadondoka na dude lingine. Yeah, man.
Shetta, zile ngoma za back to back kama zimepungua hivi inakuwaje mzangu?
Back to back, yeah, unajua sasa hivi kila kitu kinakuwa kina wakati wake, umeelewa? Na kila mtu ana mipango yake, umeelewa? Nimeachia wimbo wangu wa mwisho nafikiri Hatufanani, Jux, Shetta, Mr Blue. I guess kuna kitu kinakuja kinaitwa Bozemba.
Bozemba.
Bozemba very soon. Kwa hiyo
Itakuwa moja tu au nyingi? Maana watu kauli zinakuwa nyingi, tunapishana sana na Shetta Club kuliko tunavyopishana YouTube kuangalia nyimbo zake.
mi kwanza siendagi club, labda wewe sijui kama ushawahi kuniona club gani. Mimi sijawahi kwenda club, au unawasikia wanaosema, au labda ndugu mwandishi umeamua kusema mimi sijawahi kwenda club.
Zitakuwa back to back.
Mara mwisho kwenda club sijui mwezi sijui wa 4 nyuma. Kama binadamu lazima nitoke, lakini to be honest, nina nyimbo kama 5 nitaka kuachia kwa pamoja. So nasubiri majibu kwa sababu mimi mwenyewe pia niko na management na uongozi, waseme kama tuachie Bozemba kama Bozemba au tuachie Bozemba na pacha zake zote ambazo ziko tayari.
Nne. Nne.
Umeelewa? Yeah, man.
Tuzungumzie pia kwako muziki wako, kwa sababu umesema sasa hivi sio kwamba unatoa kazi kivile. Sasa hivi Shetta inasemekana bwana Shetta sasa hivi muziki sio sana, yani sasa hivi yuko sana na project zake za kisiasa zaidi, amewekeza kule, anapiga sana pesa. Kuna ukweli wote kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa?
Mi niseme kitu kimoja. Project zote nazo, kwanza na project mbili kubwa. Nina Sawa Initiative ambayo ni mambo ya giving back to community, yani sisi tunawasaidia wanawake na watoto Tanzania, ambayo hiyo ni non-profit organization kabisa, yani sio mtu ambaye anapata hela kupitia hiyo kitu, kwa sababu sio biashara. Nimeamua mimi kwa nafasi yangu kuwasaidia watu, umeelewa? Lakini pia kwenye siasa nimekuja na idea ya Magufuli Gang. The Magufuli Gang idea ni nia na madhumuni kumsupport Mheshimiwa Rais kutokana na jitihada zake ambazo anazifanya na mipango yake ambayo ameipanga na mengine ambayo ashaitekeleza kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimekuja na Magufuli Gang kuambia vijana wangu wenzangu kwamba jamani, hebu tujiunge na twendeni kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono Mheshimiwa Magufuli katika kazi zake, na especially tunaenda katika kipindi cha uchaguzi sasa hivi, ndio tujitokeze, kwa sababu 90% ya wapiga kura ni vijana. Kwa hiyo sisi tujitokeze kwa pamoja, tumuunge mkono katika kile anachokifanya, na vijana tukapige kura kuhakikisha kwamba Anapata kura nyingi na anashinda kwa kishindo, kwa sababu kila mtu hakuna asiyejua Mheshimiwa Magufuli amefanya kazi gani, si ndio? Kwa hiyo sasa watu wanaosema Shetta anapiga hela, sijui anapiga hela kwenye upande. Mimi nimeamua tu kujitolea kuambia na vijana, kuhamasisha kwamba twendeni kumsupport Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwenda kuhakikisha anashinda tena kwa kishindo kwa awamu nyingine, na tunapata miaka mitano mingine ambayo nchi ya Tanzania itakuwa na maendeleo zaidi na watu wenye watu wa chini zaidi ambao ni sisi. Sisi unajua tumetoka familia za kimaskini wengi, lakini tunaona tuna confidence, umeelewa, maisha yanaenda vizuri sasa hivi na vitu kama hivyo. Lakini yote hii ni serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Magufuli. Kwa hiyo Magufuli Gang ni ipo kwa sababu hiyo tu. Ndio.
Okay. Shetta, umekuwa ukiwasaidia watoto wa kike wengi ambao wanapitia changamoto mbalimbali.
Ndio.
Nataka kujua kwenye upande wa watoto wa kike ambao upo nao karibu wewe, wa familia yako, hususan mama, ni kitu gani ambacho ushawahi kukipitia kwenye mahusiano yako na ukahisi kabisa nafasi ya mwanamke ni kipindi kigumu ambacho alikipitia?
Kwanza kitendo, mimi nimeingia leba mtoto wa mwisho Kamra, kuona mke wangu anavyojifungua Mama Kaila, niliona. Nafikiri wanawake ni watu ambao inabidi tuwaheshimu sana, kwa sababu kitendo cha kubeba mimba miezi 9 kwenda kujifungua, ile situation ni nusu kifo na ameipitia. Lakini katika kazi kubwa kabisa ni kitendo cha kulea watoto. Tunashauriwa wote tuwe na nafasi ya kulea baba na mama, lakini mama anachukua jukumu kubwa sana. Yaani bila mama yako wewe usingekuwa umeshika mic, wala huyo asingekuwa ameshika kamera au mtu yoyote ambaye anatuangalia sasa hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku wanawake ni viumbe ambao wana nguvu kushinda watu wanavyosema ni viumbe dhaifu. Sipendi kabisa kusikia mtu anasema mwanamke ni kiumbe dhaifu. Mwanamke ni kiumbe shupavu na kiumbe imara, na ndio maana let's say Tanzania sasa hivi tuna makamu wa rais wa kike, lakini angalia Mheshimiwa Rais katika safari zake tangia ameingia madarakani, sidhani kama amesafiri nje ya nchi kama mara 5 inafika, kwenda kuhakikisha anashinda tena kwa kishindo kwa awamu nyingine, na tunapata miaka mitano mingine ambayo nchi ya Tanzania itakuwa na maendeleo zaidi na watu wenye watu wa chini zaidi ambao ni sisi. Sisi unajua tumetoka familia za kimaskini wengi, lakini tunaona tuna confidence, umeelewa, maisha yanaenda vizuri sasa hivi na vitu kama hivyo. Lakini yote hii ni serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Magufuli. Kwa hiyo Magufuli Gang ni ipo kwa sababu hiyo tu. Ndio.
Okay. Shetta, umekuwa ukiwasaidia watoto wa kike wengi ambao wanapitia changamoto mbalimbali. Kujua kwenye upande wa watoto wa kike ambao upo karibu wewe, wa familia yako, hususan mama, ni kitu gani ambacho ushawahi kukipitia kwenye mahusiano yako na ukahisi kabisa nafasi ya mwanamke ni kipindi kigumu ambacho alikipitia?
Kwanza kitendo, mimi nimeingia leba mtoto wa mwisho Kamra, kuona mke wangu anavyojifungua Mama Kaila. Kili wanawake ni watu inabidi tuwaheshimu sana, kwa sababu kitendo cha kubeba mimba miezi 9 kwenda kujifungua, ile situation ni nusu kifo na ameipitia. Lakini katika kazi kubwa kabisa ni kitendo cha kulea watoto. Tunashauriwa wote tuwe na nafasi ya kulea baba na mama, lakini mama anachukua jukumu kubwa sana. Yaani bila mama yako wewe usingekuwa umeshika mic, wala huyo asingekuwa ameshika kamera au mtu yoyote ambaye anatuangalia sasa hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku wanawake ni viumbe ambao wana nguvu kushinda watu wanavyosema ni viumbe dhaifu. Sipendi kabisa kusikia mtu anasema mwanamke ni kiumbe shupavu na kiumbe imara, na ndio maana let's say Tanzania sasa hivi tuna makamu wa rais wa kike, lakini angalia Mheshimiwa Rais katika safari zake tangia ameingia madarakani, sidhani kama amesafiri nje ya nchi kama mara 5 inafika. Safari zote anawakilishwa na Mheshimiwa makamu wa rais ambaye ni mwanamke na anamwakilisha vizuri, unaona mambo yanaenda vizuri. Kwa wanawake ni viumbe shupavu. Kwa hiyo mimi kuanzia mama yangu mpaka mama wa watoto wangu na mama wote duniani na waheshimu kwa sababu wana kazi kubwa kwenye jamii, na niseme hivyo kwa dhati kabisa, nitawasapoti wanawake, watoto wa kike na watoto, kwa sababu naona jamii mwanzo ilivyokuwa wanawachukulia, lakini sasa hivi tunatakiwa tufanye mabadiliko, tufanye changes, kwa sababu wanawake wana kazi kubwa kushinda nafikiri sisi wanaume kwenye jamii. Ndio. Ndio.
Vanessa Mdee ameacha mziki. Mzee Yusufu ameacha mziki pia amerudi. Swali linakuja kwako, ni mmoja kati ya wasanii ambao wamefanikiwa kidogo. Labda mafanikio sio kuwa endelevu nafanya hii sababu watu wanaacha mziki.
Mafanikio ni tunu kwa Mwenyezi Mungu katika kazi yoyote. Lakini kwenye mziki kuna mawili. Mziki it's either una hit au hit, lakini kipindi una hit unafanya kitu gani? You should invest yourself kwenye biashara, kwenye kazi zako zingine apart from music. Endapo mziki umekaa kushoto kidogo, wewe usilalamike, kwa sababu tunajua bado Tanzania ndio muziki yetu huku upande wa East Africa ndio unakuwa tofauti na wenzetu. Show moja unakuta dola 150,000, dola 200,000, mtu anapata hela. Kwa hiyo ukija kwenye ma YouTube mawapi tunapata, lakini sio kama wenzetu. Kwa hiyo kile kidogo unachokipata unakitransfer vipi kwenda sehemu nyingine? Endapo wewe leo hii ametokea msanii mwingine ndo anaiti, wewe uko nyumbani, heshima yako ibaki pale pale, kwa sababu ni mtu ambaye una kipato, lakini pia unaweza ukaendelea kufight, kuendelea, kwa sababu music bwana, sasa hivi katika nyumba 10 za Tanzania, nyumba 8 kuna wanamuziki. Sasa wewe utajua mwenyewe unafanyaje. So ifike time ujue wakati una hit umeinvest wapi, ili ikitokea uko pembeni kidogo wewe, kwa sababu kinachoshusha watu ni stress na kutokuwa na hela. Lakini ukiwa una hela huwezi kupata stress. Utaangalia okay, sasa hivi nitarekodi hii, nitaenda nitafanya video, okay, media hizi ziko ngapi? Okay, nitawaita pale, nitawaona kidogo, nitafanya press conference na vitu kama hivyo.
Shetta, kufanya ngoma inaitwa
Kidogo limekaa kinoko kidogo mzee wangu. Kwenye birthday ya mwanao limekaa kinoko noko kidogo. Kidogo tu. Kidogo tu. Kidogo tu. Tuvumilie.
twende.
Kwenye birthday ya mwanao Kaila mwaka uliweka caption moja ndefu sana. Alafu dakika ya mwisho kaeka bunduki silaha. Comment zikawa nyingi bana. Shetta sasa hivi ni mmoja kati ya wasanii ambao wanamiliki silaha. Is true.
Nisingependa kulijibu hilo. Nisingependa kulijibu hilo. Nisingependa tu tuendelee ku
Unamwogopa Kunenge?
Sawa Shetta, uliwahi kuachia project ya ngoma inaitwa Mdananda. Kukawa na story nyingi mitandaoni mpaka sasa hivi zipo hizo story kwamba Shetta pia ni mtu ambaye ana uhalisia wa huo udananda ambao walishawahi kuuimba. Hii story huwa ukikutana nayo unajisikiaje? Lakini pia kweli pia ushawahi kukutana na washikaji na wana ambao wanakuambia kwamba ni kweli
Unajua kila bosi ana bosi wake. Kila boss, yani kila bosi unamuona ana bosi wake.
ana bosi wake?
Mtu ambaye ana bosi peke yake ni Mungu. Kwa hiyo watu wanajaribu kubadilisha sana maneno. Unajua wewe ukija kwangu ukiniomba msaada nikusaidie jambo ambalo wewe litakufanikisha, huo sio udananda. Mdananda ni yule mtu ambaye anaombaomba kila siku, anaomba tu. Umeelewa? Lakini kutumia connection ya mtu ambaye amekupita na wewe kujiweka sehemu fulani, hiyo definition ni nyingine kabisa. Kwa hiyo watu wajaribu kwanza kuangalia hizo tofauti. Lakini of course mimi nishawahi kupitia kwenye migongo ya watu mpaka hapa kufanikiwa.
Unamkumbuka nani?
Jaribu
Unamkumbuka nani yani ambaye unaona alifanya benchmark?
watu wengi sana ambao wengine hata hawana, sio matajiri, ni mtu tu ambaye idea yake, wazo lake, wewe umepita.
Sio lazima wataje.
You know what it is. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye naangalia sana fursa. Na mara nyingi nimekuwa si deal na watu ambao hawana msingi, hata urafiki. Yaani kiona rafiki huna mantiki, hauna tija kwangu, wewe huwezi kuwa rafiki yangu. Kwa sababu utakuwa unanitumia tu. Umeelewa? Hiyo ndio iko nani. Lazima tupeane mawazo, lazima urafiki uwe na tija na vitu kama hivyo, tukae. La wanaangalia pia fursa, umeelewa? Kuna watu wengine unakaa nao wana fursa, anakuambia Shetta, ukifanya 1 jumlisha 2 ni 12, na sio 2. Kweli ukiangalia kweli 1 jumlisha 2 ni 12. Unaenda kwenye 12, maisha yako yanakaa vizuri, una kazi unafanya na vitu kama hivyo, mambo maisha yanaenda. Kwa hiyo nafikiri kutokana na mafanikio yangu madogo ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia, labda ndio maana watu wana comments nyingi, lakini kuna msemo sasa hivi tunaambia tusifokeane. Kwa usinifokee ndugu mwandishi wa habari.
Shetta, wakati unafanya video yako Afrika Kusini ya kwanza tunasema kubwa ambayo ilikutambulisha Afrika na Nigeria, ulifanya vizuri sana Nigeria. Baadaye ukaja katika testi tofauti sana. Huoni kama ilikutoa kwenye game au ilikutambulisha upya tena tofauti na ule wa kwanza?
I always believe katika kubadilika. Mimi siamini katika kuwa
Kubwa sana video na Nigeria ikatoboa sana.
Baadaye ukarudi ukafanya version ambayo kidogo ilikuwa tofauti na ile ya kwanza, kwa maana kwamba watu tunaamini consistency na kutambulisha mziki wa aina fulani. Wewe ilikuwaje ukabadilika alafu ukatoka kwenye njia ya kwanza? Unajua wakati tunaamini njia ya kwanza ilikuwa njia ya kwanza.
Kiukweli katika kubadilika ni jambo la msingi sana katika kazi zetu, na unapobadilika make sure that kinachokubadilisha kina mantiki kubwa katika maisha yako. Ili ni stress kidogo kwa sababu ndio ilikuwa ni kitu cha kwanza kufanya kutoka kwenye kurap kwenda kwenye kuimba. But it's all good kwa sababu wimbo wa kwanza kutoka kwenye kurap kwenda kuimba ilikuwa ni Shikorobo. But ndo kitu ambacho kimepaa na siogopi kuimba tena. Siogopi kuimba.
Na sasa ulivyobadilika pale ikaonekana kama imeshuka kidogo.
Hapana.
Ya pili
Ya pili ambayo ni ipi?
baada ya Shikorobo, Shikorobo ambayo ndio ilitoboa sana baada ya ile ya kwanza
Unahisi ya pili ni ipi? Oya we shusha nchungulie ade de de imeshuka wapi? Kila ndio nyimbo ambayo nikiimba kwenye stage inashangiliwa kushinda nyimbo zozote.
yote.
Kwa hiyo ndugu mwandishi usinifokee, lakini jaribu kufanya research.
Chi. Jamani, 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 jamani. Mungu Baba wetu tusaidie, tushike mkono tusonge. Watanzania tusikate tamaa, tupige magoti tuombe. Wananiita mbunge mtarajiwa, ama ukipenda basi nite Mshua Master. Bwana mimi Kingwendu lile bwana, naangalia sana Top Level TZ. Hello hello kwa raha zangu. Thank you my friendos.